Habari za wakati huu tena mwanafamilia wa Spoti Mix Online, nikukaribishe sana kuweza kuangazia kile ambacho kimeweza kujiri hii siku ya leo kwenye habari zetu za michezo pamoja na burudani. Sasa nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe hapo, basi moja kwa moja utakuwa umejihakikishia kuweza kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani pindi tunapokuwa tunaziachia, basi wewe unakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi. Bana, sakata la mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto bado linaendelea kushika kasi na hatamu kweli kweli, mara baada ya yeye mwenyewe kuonyesha kitendo ambacho pengine kinaweza kuwafurahisha wanayanga. Ni mara baada ya kukaa nje kwa kipindi kirefu huku kesi yake ikiwa bado ikiendelea kusikilizwa, basi tunaambiwa ya kwamba mchezaji Feitoto ameweza kusema ya kwamba anaomba kusamehewa na kurejea ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Mchezaji Feitoto alikuwa anahavuta ni kuvute dhidi ya kikosi cha Yanga, huku suala kubwa likidaiwa kuwa ni maslahi yake binafsi na wananchi Yanga wakisema mchezaji huyo bado ni wa kwao, lakini yeye pia aliweza kusema ya kwamba mkataba wake umekwisha kumalizika. Ndicho kitu ambacho walikuwa wanaendelea na mvutano, lakini hivi sasa naambiwa mchezaji huyo ameamua kuomba msamaha na kuweza kurejea ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, licha ya kwamba kesi yake bado iko mahakamani, huku akiendelea kudai madai yake ya kwamba yeye ni mchezaji huru, lakini hivi sasa basi ameamua kukubali aishe na kuweza kurejea ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Tunaweza tukasema hili ni jambo zuri kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto kuweza kuomba msamaha na kuweza kurejea tena ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Bana, unadhani kitu ambacho Feitoto amefanya ni sahihi ama aondoke zake na kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana.